Mheshimiwa Spika, tathmini ya mchango wa shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa mwaka 2014 katika pato la taifa inaonyesha kuwa sekta ya huduma ndio inayochangia sehemu kubwa ya pato la taifa kwa asilimia 41.3. Hata hivyo, sekta ya kilimo bado inatoa mchango mkubwa katika pato la taifa asilimia 28.9. Mchango wa sekta ya viwanda na ujenzi ni asilimia 21.7, ambapo uzalishaji wa bidhaa za viwandani unachangia asilimia 5.6. Hali hii ni tofauti na ilivyo katika nchi zilizoendelea ambapo mchango wa kilimo katika pato la taifa la nchi hizo ni chini ya wastani wa asilimia 5. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014 na robo ya kwanza ya mwaka 2015, mfumuko wa bei nchini uliendelea kubaki katika kiwango cha tarakimu moja. Aidha, mwaka 2014 wastani wa mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 6.1 ikilinganishwa na asilimia 7.9 mwaka 2013. Hata hivyo, mwenendo wa mfumuko wa bei katika mwaka 2014 ulikuwa ukibadilika badilika, ambapo Januari 2014 ulikuwa asilimia 6 na kuongezeka hadi asilimia 6.7 Agosti 2014 na kushuka hadi asilimia 4.8 Desemba 2014. Katika kipindi husika, mfumuko wa bei za vyakula ulishuka kutoka asilimia 6.6 Januari 2014 hadi asilimia 5.7 Disemba 2014. Mfumuko wa bei za bidhaa za nishati ulishuka kwa kiwango kikubwa kutoka asilimia 18.7 Januari 2014 hadi asilimia 6.2 Disemba 2014. Hadi Machi 2015, wastani wa mfumuko wa bei uliendelea kushuka na kufikia asilimia 4.3 na kupanda kidogo hadi 4.5 Aprili 2015. Thamani ya shilingi. Mheshimiwa Spika, wastani wa kiwango cha kubadilisha dola ya Kimarekani dhidi ya shilingi ya Tanzania ilikuwa shilingi 1653.1 mwaka 2014 ikilinganishwa na shilingi 1598.6 mwaka 2013. Hadi Machi 2015, dola moja ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 1786.3. Kushuka kwa thamani ya shilingi kulitokana na kuongezeka kwa thamani ya dola ya Marekani kulikosababishwa na kuimarika kwa uchumi wa nchi hiyo. Kuongezeka kwa mahitaji makubwa ya dola ya Kimarekani kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa na huduma kutoka nje, hususan kuwezesha uwekezaji mkubwa katika sekta mbalimbali za kiuchumi nchini, iliyotokana na ukweli kuwa ukubwa na thamani ya bidhaa na huduma zinazouzwa nje ya nchi kuwa bado ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji ya fedha za kigeni, kuwezesha uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Mauzo ya bidhaa nje. Mheshimiwa Spika, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi ilifikia dola za Kimarekani milioni 8769.3 mwaka 2014 ikilinganishwa na dola milioni 8459.7 mwaka 2013, sawa na ongezeko la asilimia 2.8. Aidha, thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje ya nchi ilifikia dola za Marekani milioni 13,623.2 mwaka 2014 kutoka dola milioni 13,517.6 mwaka 2013. Hivyo, urari wa biashara katika mwaka 2014 ulikuwa na nakisi ya dola za Kimarekani milioni 4,853.9. Akiba ya fedha za kigeni. Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni ilipungua kutoka dola za Kimarekani milioni 4,676.2 kwa kipindi kinachoishia Disemba 2013 hadi dola za Kimarekani milioni 4,383.6 Disemba 2014. Hadi Machi 2015, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola milioni 4,064.8, sawa na uwezo wa kuagiza bidhaa nje kwa kipindi cha miezi minne. Hali hii ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na kuongezeka mahitaji ya uagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi kama nilivyoeleza awali. Mapato na matumizi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2014 Hadi Aprili 2015, jumla ya mapato ya serikali yakijumuisha halmashauri yalikuwa shilingi trilioni 8.641 sawa na asilimia 86 ya makadirio ya shilingi trilioni 9.991. Lengo hilo halikufikiwa kutokana na makusanyo madogo ya mapato ya kodi na yasiyo ya kodi yaliyotokana na mwitikio mdogo wa matumizi ya mashine za kielektroniki za ukusanyaji wa kodi, kuchelewa kuwasilishwa kwa makusanyo ya mapato katika halmashauri na kupungua kwa thamani ya bidhaa zinazotozwa kodi zilizoagizwa kutoka nje. Aidha, matumizi ya serikali katika kipindi husika yalikuwa shilingi trilioni 14.121 ambapo matumizi ya kawaida yalikuwa shilingi trilioni 11.543 na matumizi ya maendeleo yalikuwa shilingi trilioni 2.578. Mheshimiwa Spika, hadi Machi 2015 deni la taifa lilifikia dola za Kimarekani bilioni 19.48 sawa na shilingi trilioni 35.01 ikilinganishwa na dola bilioni 18.67 sawa na shilingi trilioni 30.6 Machi 2014.